إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، بعدكم حميد الله تبارك وتعالى kumtakia sala na amani mtume alayhi salatu wassalam. Qala Allah tabarak wa taala: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah tabarak wa taala anatueleza kwa kusema, hivi leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na niwatimizieni neema yangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimekwisha ridhia Uislamu kuwa ni dini. Kisha Allah tabarak wa taala anasema: laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah anasema hakika Allah tabarak wa taala amewaneemesha waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowapelekea mtume mwanadamu kama wao, mtume huyo akiwasomea aya za Allah tabarak wa taala na akiwafundisha kitabu wal hikma, na akiwafundisha na sunna. Wa in kanu, japokuwa min qablu, japokuwa walikuwa watu hawa kabla ya kupelekewa, kabla ya kuletwa mtume huyu alayhi salatu wassalam, walikuwa katika dalal mubin, wapo katika upotevu wa wazi. Allah tabaraka wa taala anasema: wa anzala alayka alkitaba walhikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Allah amekuteremshia juu yako kitabu na akakufundisha kitabu na akakufundisha sunna. Wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikma, Allah amekuteremshia juu yako kitabu na hikma. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na Allah akakufundisha Qur'an, kufundisha sunna, ma lam takun ta'lam, mambo ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka 'azima, na imekuwa fadla ya Allah juu yako ni kubwa mno. Zatosha aya hizi tatu Kuonyesha Allah tabaraka wa taala amewafadhilisha watu wengi kwa kuwajalia kuwa ni Waislamu. Katika aya mwanzo niliyosoma, Allah tabaraka wa taala anaonyesha ya kuwa Uislamu ni neema kubwa, na ameridhia Uislamu ndiyo dini, na dini ina maana mbili: ad-dinu bimaana al-jazaa, wad-dinu bimaana al-a'malu allati yataqarrabu biha al-'abdu ila rabbih. Dini kwa maana ya jazaa, malik yaumiddin, na dini kwa maana ni yale matendo ambayo mwanadamu au Muislamu anajikurubisha kwa matendo hayo kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ameridhia Uislamu kuwa ndio dini, na yoyote ambaye ni Muislamu basi mtu huyo yupo katika neema kubwa, kwa sababu Allah ameuita Uislamu ni neema. Aya pili, Allah tabaraka wa taala ameonyesha ya kuwa katika neema kubwa alizotufadhilisha sisi Waislamu baada ya kuwa ni Waislamu ni kutuletea mtume ambaye ni mwanadamu kama sisi, na kazi ya mtume huyo anatusomea aya za Allah tabaraka wa taala, na anatufundisha Qur'an, na anatufundisha sunna. Aya tatu, Allah tabaraka wa taala anamwambia bwana mtume alayhi salatu wassalam, nimekuteremshia kitabu na nimekuteremshia sunna. Qur'an min Allah wa sunna min Allah tabaraka wa taala. Nimekuteremshia kitabu, nimekuteremshia sunna, na Allah akamwambia na nimekufundisha mambo ambayo ulikuwa huyajui, na inakuwa fadhila ya Mola wako juu yako wewe ni fadhila kubwa mno. Aya zote tatu na nyinginezo, aya mwanzo inaonyesha Uislamu ni neema. Baada ya kuwa mtu ni Muislamu, Allah akamneemesha kwa kumletea mtume, mtume ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwafundisha watu Qur'an, mwongozo unaotoka kwa Allah tabaraka wa taala, hudan lilmuttaqin, shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kisha mtume huyo akiwasomesha watu sunna, ahadith, mafunzo ya bwana mtume alayhi salatu wassalam. Ni neema ya pili katika aya alizozitaja, kuletewa mtume, kisha mtume huyo akawafundisha watu Qur'an, kisha mtume huyo akawafundisha watu sunna. Na aya tatu ni kuongezea ya kuwa Allah tabaraka wa taala ameteremsha kitabu na ameteremsha sunna. Ibadallah, ni lipi la wajib kwa Muislamu kukabiliana na neema hizi ambazo Allah tabaraka wa taala amemneemesha? Neema ya kuwa ni mu'min, neema ya kuwa ni Muislamu, kisha neema ya kuletewa mtume, kisha neema ya kuteremshiwa kitabu, kisha neema ya kuteremshiwa sunna. Wajib alaina, wajibu wetu kwetu sisi ni kushukuru neema hizi ambazo Allah tabaraka wa taala ametufadhilisha juu yetu. Hakika Uislamu ni khair, Qur'ani ni khair, sunna ni khair, na mtume alayhi salatu wassalam ni khair. Hudhaifa ibn al-Yaman katika hadithi fi sahih, hadithi maarufu, Hudhaifa anasema kana an-nasu yasaluna rasul Allah 'an al-khair wa kuntu as'aluhu 'an ash-sharr makhafatan an yudrikani. Watu wengi walikuwa wakimuuliza bwana mtume kheri, mambo mbalimbali ya kheri, na mimi nikawa namuuliza bwana mtume kuhusiana na shar, mambo ya shar, mambo mabaya, nikichelea nikiogopa yasije kunipata. Hudhaifa ibn al-Yaman akasema, nikamwambia bwana mtume alayhi salatu wassalam, kunna fi jahiliyatin wa shar, sisi tulikuwa katika jahilia na tulikuwa tupo katika shar. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah Akatujilia, Allah akatuletea kheri hii. Uislamu ni khair. Hudhaifa anatoa utangulizi, anataka kumuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwanza anaonyesha tulikuwa katika jahilia kabla alislam, tulikuwa katika shar kabla alislam. Allah akatuletea kheri hii ya Uislamu. Masahaba waliitambua kuwa Uislamu ni khair, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni khair, Qur'ani ni khair, sunna ni khair. Ibadallah, wajibu wetu baada ya kutambua kuwa hii ni khair, leo ni katika maratib za kushukuru neema ya Allah, ni i'tirafu bin ni'ma, ni kukiri juu ya neema, annaha min Allah tabarak wa taala, neema yoyote yatoka kwa Allah tabarak wa taala. Wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun. Neema yoyote ambayo mko nayo, neema yoyote ambayo mnaiona ni neema, basi yatoka kwa Allah tabarak wa taala. Ibadallah, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi maarufu, hadithi fi sahih, anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, yoyote ambaye Allah tabarak wa taala anamtakia khair. Alislamu khair, alquranu khair, annabiyu khair, wassunna khair. Man yuridillahu bihi khair yufaqihuhu fi ddin, yoyote ambaye Allah anamtakia khair, hizo khair zilizozitaja nne, alislam والنبي والقرآن والسنة, ni katika khair. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yoyote ambaye Allah anamtakia khair tulizozitaja na zinginezo, Allah tabarak wa taala mtu huyo anampa fiqhi ya dini, mtu huyo anampa ufahamu wa dini. Yoyote aliyetakiwa kheri na Allah, Allah akimtakia mtu khair anampa fiqhi ya dini. Yaqulu al-Hafidh Ibn Hajar wa mafhumu al-hadith, na mafhumu ya hadith, yani mantuku ya hadithi ni hiyo, mafhumu ya hadithi, man lam yurid Allahu bihi khaira, ay lam yata'allam القواعد أو لم يتعلم قواعد الإسلام وما يتصل بها من الخير فقد حرم الخير، فقد حرم الخير كله. الحافظ anasema mafhumu ya hadithi, yani maana ya kinyume ya hadithi, yoyote asiyetakiwa kheri na Allah, Allah kama hamtakii mja wake kheri, hampi fiqhi ya dini, yani mtu huyo hajifunzi misingi ya Uislamu, wama yattasilu biha, na yale yanahusiana na misingi ya Uislamu. Na yoyote ambaye hakujifunza katika misingi ya dini, basi mtu huyo atakuwa amenyimwa kheri zote. Ibadallah, da'wa yetu wadhiha, da'wa ya ahli sunna ni da'wa iko wazi kuwalingania watu katika ilmu, kwa sababu ilmu ndiyo kheri zote, ilmu ndiyo kheri zote. Na Allah akimtakia mja kheri anampa fiqhi ya dini. Na ilmu tunaoilingania sisi na ndio kipaumbele chetu ni ilmu shar'i, ni elimu ya kisheria, na aya zote na ahadithi zote zilizokuja kusisitiza ilmu. Wanasema ulama, hakuna msisitizo huo isipokuwa juu ya elimu ya kisheria. Aya zote na ahadithi zote, nusus zilizokuja kuisisitiza na kuisifu elimu na kuonyesha kuwa elimu ni khair, elimu iliyokusudiwa ni ilmu ya kisheria. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Ibadallah, as-subulu kathira, njia ni nyingi mno, njia ni nyingi mno, na njia ya haki ni moja.
Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Hii ni njia yangu imenyooka. Njia ni moja, na njia za shaitani ni nyingi. Ndiyo maana dawa hii ya ahli sunna wal jamaa, dawa ya Uislamu asafi an-naqi, ni kuwaita watu katika ilmu, kwa sababu elimu ndiyo itakuonyesha njia moja tu ya sawa iliyonyoka. Elimu iliyochukuliwa katika chemchemu safi Al-Qur'an was-sunna ala fahmi salafi al-umma, elimu hiyo itakuonyesha njia ya sawa moja, na njia za shar ni nyingi mno. Si lazima mtu akajua njia za shari zote, lakini ni lazima kwa mtu akajua njia moja ya kheri ambayo ndiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alituacha juu yake. Taraktukum ala mahajjatin bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Taraktukum ala mahajjatin bayda, nimekuacheni katika njia nyeupe. Usiku katika njia hiyo ni sawa na mchana wake. Yani usiku katika hiyo njia ni sawa na mchana. Tunajua usiku kuna kiza, na njia inayopita usiku au njia ya usiku, kwa maana unapita katika usiku, ni njia ina kiza, ila kama itakuwa kuna mataa ya kung'arisha njia hiyo, lakini njia ya mchana yaonekana. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaonyesha njia aliyotuacha ni njia nyeupe, mchana ni sawa na usiku. Si njia hii utaijua, utalala utaota, kama mambo ya tasawuf, kwamba utakaa usingizini ulale, umemsalia Bwana Mtume mara milioni 100, umemtaja Allah mara milioni 10, utaletewa kashfu kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Utajua njia hiyo pasi na kusoma. Hizi ni takhayulati za tasawuf, watu wa tasawuf, upumbavu na ujinga wa tasawuf. Wakawa hawataki kusoma, wakaona kwamba njia ya sawa wanaweza kufika kwa kashfu pasi na kusoma. La, kama ingelikuwa yawezekana hivyo, hakuhitajiki mwalimu, mtu akatemewa mate, mtu akafanywa kadha, wengetemewa mate masahaba wa Bwana Mtume na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Bali Allah tabarak wa taala asingelimteremsha Jibril akaja kumfundisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ibadallah, tawaita watu, tawalingania watu katika ilmu. Tizama miluzi ilivyokuwa mingi porini, kila mmoja anapiga mluzi. Hakika mbwa atapotea njia, hatajua mbwa nani mbwana wake anopiga mluzi, mluzi huu wa bwana wangu au wa bwana wa mbwa mwingine. Miluzi mingi. Kuna redio Maarifa, kuna redio Ihsani, kuna redio Nuru, kuna redio sijui hivi, kuna magazeti ya imani, kuna Kisiwa, kuna Udaku, kuna kadha, idhaati kathira, matelevisheni au matelevisheni ndio mengi yamejaa katika miji, magazeti mengi, masajidi nyingi, maduati wa bid'a wengi, kila mmoja yuwasema, kila mmoja yuwalingania. Miluzi mingi, yahitaji mbwa kuwa makini kujua mluzi wa bwana wake. Taalamu, jifundisheni ibadallah, tujue njia ya sawa. Mtu yaumal qiyama atakwenda kuilaumu nafsi yake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi imepokea Anas inda Ibn Majah wa ghairi, talabu alilmi fariidatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni faradhi kwa kila Muislamu. Kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Wameeleza wanawachuoni akiwemo Allama Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anaeleza katika Majmuu al-Fatawa ya kuwa elimu, talabu al-ilmi shar'i, kutafuta elimu ya kisheria, faradhun ala al-kifaya, Ni faradhi ya kutosheleza, illa fima yataayanu, isipokuwa kwa yale ambayo yatalazimika kwa kila mtu kwa nafsi yake. Mithlu, anasema Ibn Taymiyyah, mithlu talabi kulli wahidin ilma ma amarahu Allahu bihi wa ma nahahu anhu, mfano kutafuta kila mtu elimu ya yale aliyoamrisha Allah na yale aliyokataza Allah tabarak wa taala. Fa inna hadha fardun ala al-a'yan. Anasema Ibn Taymiyyah, elimu hii ya kujua mambo aliyokuamrisha Allah na mambo aliyokukataza Allah ni elimu ya lazima kwa kila mtu. Elimu ya wewe kujua hadha halal, hadha wajibun alayya, hadha haramun, elimu hii ni elimu ya lazima. Walqaida, na kanuni wanasema ahlul ilmi, kullu ma wajaba alayka fi'luhu au amaluhu yajibu alayka ta'allumuhu. Hii qaida yatosha kwa tulab alilm. Kila jambo ambalo nakupasa wewe kufanya kama Muislamu, kila jambo ambalo ni wajibu kulifanya, wajibu kulitenda, basi jambo hilo ni wajibu kwako kujifunza. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kutafuta elimu ni jambo la faradhi kwa kila Muislamu. Elimu gani? Ni kila elimu ambayo ya kupelekea kuitakidi au kutenda au kusema lile linalopasa uitakidi, lile linalopasa useme, lile linalopasa utende. Elimu hiyo ni elimu ya lazima. Isiyokuwa elimu hii katika haya masomo ya dini au katika elimu ya kisheria ni faradhi ala alkifaya, ni faradhi ya kutosheleza. Wakisoma wengine watatosheleza wengine, lakini yale yanakupasa wewe Muislamu kuyaitakidi, kuyatenda, kuyasema, mambo hayo unapaswa uyajue kwa msingi sahihi ya elimu. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawm الدين. Amma ba'd, ibadallah, aya zilizokuja katika Qur'an juu ya elimu hii niliyosema ya lazima ni aya nyingi mno. Yaqulu tabarak wa taala, inma yakhsha min ibadihi, inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. ويقول تبارك وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ويقول تبارك وتعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. ويقول تبارك وتعالى شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو الآية. ويقول تبارك وتعالى وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Na aya ziko nyingi katika Qur'an, ziko nyingi katika Qur'an aya zinazoonyesha uwajibu wa watu kusoma. Ndio tafsiri aya mwisho. Allah anasema haiwi kwa waumini wakatoka wote. Inda almufassirin qawlani, kwa ulama wa tafsiri kuna kauli mbili, kutoka ukenda katika jihad wote, hilo haliwi, libakie kundi, au kutoka wote wakenda kusoma mji mzima, pia haliwi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din. Lau lingetoka kundi la watu wa taifa, wanasema ulama, neno taifa latumika hata kwa mtu mmoja, na wamestadili baadhi ahli ilmi kwa aya hii dalili Ya kufanyiwa kazi hadithi zile hadithi ahad hata katika mlango wa itiqad, ambao baadhi ya mapote ya bid'a kama Mu'tazila wanaona hadith ahad hazifanyiwi kazi katika mlango wa itiqad, na madai haya ni madai ya batil. Allah tabarak wa taala anataka lau lingetoka kundi sehemu ya watu wakenda wakasoma dini, yatafaqahu fi din, wakenda wakajifundisha dini, waliyundhiru qaumahum, na wapate kuja kuwaonya watu wao, idha raja'u ilayhim, pale hawa waliotoka watakaporudi kwa watu wao, la'allahum yahdharun, ili wale waliorudiwa na watu wao watakapoonywa huenda wakaogopa. Aya hii ibadallah, wameeleza ulama pamoja na kauli zote mbili, ni aya yaonyesha targhib, kuwapendezesha watu na kuwataka watu kusoma, kujifundisha dini, wakajua dini yao. Jambo hili ni jambo muhimu mno. Katika hadithi Anas imeisoma hadithi hiyo ya Muawiya muttafaqun alayh, wa yuridillahu bi khaira. Hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, la hasada illa fi ithnatayn, rajulun ataahu Allahu mala fasallatahu Allahu ala halakatihi, fasallatahu Allahu ala halakatihi fi alkhair, au kama qala alayhi salatu wassalam, wa rajulun ataahu Allahu alhikma fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha an-nas, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hadithi Abu Darda, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Na ahadithi nyingi, hadithi alipokea Abu Sa'id al-Khudri inda Ibn Majah, bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema sayatikum aqwam, watakujilieni watu, yatlubuna al-ilma, watu wanatafuta ilmu, faqulu lahum, waambieni marhaban bikum biwasiyati rasulillah, karibuni kwa wasia, kwa kufanyia kazi wasia wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qnuhu, thumma qnuhum, au thumma au waqnuhum, kisha wafundisheni. Maana waqnuhum ay maana allimuhum. Bwana Mtume anawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, watakujieni watu hao wanaitafuta ilmu. Kwanza wapeni bishara ya kuwa nyinyi mmefanyia wasia wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmefanyia kazi wasia wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha watu hao wafundisheni. Ibadallah, kwa hakika watu wa batil ni wengi, na watu wa batil wana mambo mengi. Allah tabarak wa taala anasema laqad ibtaghaw alfitna min qabl wa qallabu laka al-umur hatta jaa al-haqq wa dhahara amru Allah wa hum karihun. Laqad ibtaghaw alfitna min qabl, watu walitafuta fitna tangu kabla, waqallabu laka al-umur, na wakayageuza mambo, wakakugeuzia mambo juu chini, chini juu, mbele nyuma, nyuma mbele, haki batil, batil haq. Waqallabu laka al-umur hatta jaa al-haq, mpaka ikaja haq, wa dhahara amru Allah, na jambo la Allah likadhihiri. Watu wengi wanaigeuzia da'wa salafia hakika, wanaigeuzia dawa hii ya ahli sunna hakika, na hali ya kuwa si sawa. Watu wengi wanaonyesha na wanazungumza ya kuwa masalafi wanaharamisha mashule, masalafi wanaharamisha mahospitali. Halafu mtu anafanya tajhili na watu. Hivi kweli ni mtu ana akili aseme shule haramu? Yani anawauliza watu wanazungumza nao, shule zinazalisha madaktari, zinazalisha sijui wahandisi, wakulima, mafundi kama hivyo umeme na kadha. Halafu watu wanasema shule haramu. Bila shaka mtu yoyote mwenye akili ataona watu hao machizi. Yaani itakuwaje mtu mwenye akili aseme shule haramu hali ya kuwa kuna mambo muhimu haya mtu hawezi kuyajua mpaka watu wasome? Au unamwambia mtu anaharamisha hospitali ana akili? Jawabu hana akili, mchizi. Wanaonekana maduaa sana machizi mataira. Lakini ni kweli dawa salafia bila ya kuzungumzia watu Inaharamisha mashule? Ni kweli dawa salafia inaharamisha mahospitali? Sio kweli abadan. Nalete maneno ya wanawachuoni yoyote wa ahli sunna, lete dai, maneno ya dai wa kisalafi, dai makini, lete maneno yake anasema ala al-itlaq, kwa kukata au kwa ujumla kwamba shule hazifai haram, au mahospitali hayafai haram. Lete maneno kama unao, lakini waqallabu laka al-umur, ima watu hawaelewi. Wazee, sikizeni vizuri, elimu hii ya kumjua Allah, elimu ya kujua mambo yako ya wajibu ni elimu ya faradh, ya faradh ain, elimu ya lazima ya kila mtu, na elimu ya kusoma uhandisi, elimu ya kusoma udaktari, elimu ya kusoma uinjinia, sijui wa vitu gani, wa magari, wa umeme, wa vitu gani, elimu sio kusoma kilimo, elimu kwa mtaalamu wa kompyuta, elimu kwa mwalimu mwingine ukawa ndio umekosa kazi unasoma upishi, elimu sio ya kadha. Hizi ni elimu zipo ndani yake, wamesema ahlul ilmi faradh kifaya, ma la yustaghna anhu fi qiwam umuri dunya. Kuna mambo ambayo katika hizi elimu, kuna mambo ambayo watu hawawezi kujitosheleza wakatosheka, kwa sababu ni mambo yani mambo haya ni sababu ya kusimama dunia. Mfano, na haya ameeleza Ibn Qudama Al-Maqdisi katika kitabu Mukhtasar Minhaj Al-Qasidin, ameeleza usione watu wajinga ukajiona wewe wajua sana. Eleza ukweli kwamba masalafi wanachokisema kuna elimu ya lazima ya kila mtu, na hiyo ndio yatakiwa ipewe kipaumbele kuliko elimu ya uhandisi, kuliko elimu ya udaktari, kuliko elimu ya udereva, kuliko elimu ya upishi, kuliko elimu ya kompyuta, kuliko elimu ya vitu vingine. Kuna elimu ya wajibu ya lazima, na atakayeiacha elimu hiyo anapata madhambi. Lakini usipokuwa daktari hupati dhambi, usipokuwa mhandisi hupati dhambi, lakini ukiwa hujui kuswali wapata dhambi. Hivi ndio maneno ya masalafi. Mcheni Allah tabaraka wa taala. Pia nakuelezeni tena, fahamuni ya kuwa elimu ziko za aina mbili, ilmun nafi'un wa ilmun dar. Kuna elimu yenye manufaa na kuna elimu yenye madhara. Elimu yenye manufaa lazima iwe imeambatana na vitu viwili, yani lazima madhumuni ya ilmu iafikiane na sheria, kwa maana ile ilmu kwa dhati yake. Pili, al-uslub wal-kayfiyya ala tahsil hadha al-ilm. Jambo la pili, uslubu na njia na mtindo wa kuipata elimu hii lazima pia uwafikiane na sheria. Mfano, wewe wataka ukasome aqidatul wasitiya, lakini kuna mwalimu mwanamke huko Chumbageni, mwalimu huyo ankaa msikitini afundisha watu aqidatul wasitiya. Unachokwenda kusoma madhumuni yake ni sawa aqida, lakini anakusomesha mwanamke, tena mwanamke huyo ongezea yuko uchi tena kadha. Je, tutauliza elimu hii ni sahihi kusoma? Elimu si sahihi hata kama madhumuni yake ni sawa, lakini njia na kaifia na uslubu umekhalifu sheria. Na elimu yoyote ya kisheria au elimu yoyote ya mambo ya kidunia, kama kinachosoma madhumuni yake ni sawa, elimu ya kisheria hatuna shaka nayo. Elimu ya kisheria madhumuni yake yote ni sahihi. Sasa elimu hizo za kidunia, kama kinachosomwa madhumuni yake, ile content yake, eleweni vizuri, kwa sababu watu majuhalao wengi na watu wengi hawaelewi kile kinachosomwa kama kimebeba mambo ya batil. Kimfano, ukisoma au ukisomesha mwalimu na ukaitakidi kwamba jua limetulia, mnasoma katika geography kwamba hili jua is stationary and other bodies revolve around the sun. Jua limetulia na vitu vyote katika solar system mnasomeshwa vinazunguka.
Linazunguka jua. Hii ni itikadi ya kufru kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Sasa hii content, hii ni content batil. Nimetoa mfano hii madhumuni au hii maudhui ni ya batil. Sasa katika mambo ya kidunia yanayosomeshwa kuna mambo ni ya batil madhumuni yake, na kuna mambo ni ya sawa, ni mambo yanakubaliana na sheria. Mtu kuwa daktari, mtu kuwa muhandisi, akawa fundi umeme, akawa kadha, sheria haijakataza mambo hayo, lakini sio faradhi ya lazima kwamba lazima ujue umeme na usipojua umeme wapata dhambi. Si hivyo, ni faradhi ya kutosheleza. Sasa ukisoma elimu hii sio dhambi, lakini kitu cha pili, ukisoma elimu hii lazima uisome katika utaratibu na njia inayowafikiana na sheria. Hii ndio gogoro. Unaisoma elimu katika ikhtilafi baina rijal wa nisa, ikhtilafu fahish, haifai. Anakusomesha mwanamke yuko uchi wa mwanamume, haifai, hata kama unasoma udaktari. Sasa wakati mwingine masalafi wanazungumzia au dawa salafia inazungumzia njia na utaratibu wa watu kusoma hizo elimu za kisekula, bali mpaka elimu za kisheria kuna watu hawazisomeshi katika misingi ya sawa. Kwa mtu akielezwa si sawa, si hivi, hawa wanaharamisha mashule, wanaharamisha hospitali. Jambo jingine, wakati mwingine tunazungumzia kipaumbele kimfano ya taasisi ya dini inayojinasibisha na sunna. Nini kipaumbele? Na kuna maqam ya muwazana yahitaji watu makini mno. Sio mtu tukisa ana degree, watu wakaona kusoma ni degree, ukaitwa daktari ukaona mbasi. Sehemu unafanya muwazana baina ya vitu viwili. Ibn Taymiyyah rahimahullah, ukirejea katika vitabu vyake, anapokuwa anazungumzia madhhabu ya Ashaira na madhhabu nyingine ya watu wa bid'a, anaonyesha Ashaira ni bora kuliko watu wengine wa bid'a katika makamu ya kufanya muwazana. Sio maana yake anasema Ashaira mbora labda ni watu wa sunna, anawachukua Ashaira na watu wa bid'a wengine katika makamu. Lazima uelewe. Kimfano mimi nikisema Sheikh Al-Albani sio kitu kwa Imam Ahmad, haina maana mimi nimemtia tani Sheikh Al-Albani. Uelewe hii ni makamu gani? Makamu ya kumuanisha Allama Albani na Imam Ahmad. Lakini pia katika madhuafa kuna watu wezekana madhaifu, lakini katika sehemu ya kuoanisha akaambiwa huyu mbora kuliko huyu. Si maana hii ni taadili, hii sio taadili, hii ni sehemu. Subhanallah, mambo mengine yanahitaji tulabu ilm. Sasa watu wengine hawafahamu hivyo, hasa hawa maansari sunna. Watu wakizungumza wameharamisha, la, hii taasisi ni ya sunna. Vitu gani kipaumbele baina ya marakiz ilmia adinia na mashule? Nini vipaumbele? Watu wakizungumza hivyo, ameharamisha shule, mbona watoto wao wasoma? Ndio watoto wetu wasoma. Sasa muelewe wazee, ndio naambia miluzi mingi. Kwa mtu anaweza akazungumza batil. Amezungumza juzi batil, wale mmoja wa maadhi Imam Shafi la yahitaji ila radd, kalam hazil jidda. Yeye mwenyewe anasema tu kuwapiga watu makonzi. Sasa mimi nini napiga konzi? Yaani wewe huwezi kuwapiga konzi masala. Kwa hivyo nilivyosema, hakuna dai yoyote wa batil anaweza kusema kwa batil yake dhidi ya ahli sunna na masala. Hakuna yoyote. Watu labda hawana muda tu wa kujibu mambo mengi ya kufanya, lakini hakuna uje na batil yake isibainishe. Ibada Allah, hasil al-amr, yatakiwa Waislamu wawe na ihtimamu kubwa na kuisoma dini yao, na hili ni jambo bora mno. يقول الإمام الشافعي: من أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أراد الدنيا فعليه بالعلم. ويقول الإمام الشافعي أيضا: الناس إلى العلم أحوج منهم إلى الطعام والشراب. Watu kuelekea ilmu hii ya kisheria wanahitaji zaidi kuliko wanavyohitaji chakula na kinywaji. Haya ni maneno ya al-Imam Shafi'i. Watu namna wanavyohitajia elimu ya kisheria wanahitajia zaidi kuliko chakula, kuliko kinywaji. Na watu wahitajia elimu ya kisheria zaidi kuliko elimu ya udaktari, kuliko elimu ya tibi. Ibadallah, nenda kwa talibu ilmi katika Zadul Ma'ad, mlango wa tibi nabawi. Ibn al-Qayyim anaeleza kama maradhi makubwa ni maradhi ya moyo, na mtu akisalimika na maradhi hayo, basi mtu huyo amefanikiwa hata apatwe na maradhi ya mtese miaka afe, Utakuwa umeteseka duniani, lakini akhira umesalimika. Elimu bora ni elimu ya kumjua Allah na kumjua Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ibadallah, kila mmoja atakiwa atumie fursa yake kusoma. Tusaidiane katika kusomeshana. Wenye hela wasaidie katika njia hii, wenye ilmu watakiwa watoe ilmu zao, wasiokuwa na ilmu wana uwezo wa kuhamasisha wahamasishe.